Waitwa nani?
What's your name?
Eh?
Faraja.
Sasa nani anakufariji?
Who's consoling you?
Yaani wewe unaitwa Faraja na ukampenda mtu asiye na huruma na wewe.
Your name is Faraja. And you love the person who's not having mercy upon you.
Umekuja na nani?
Na mama yangu.
Whom did you come with?
Mama yuko wapi?
Where's your mother?
Wewe ndio mama yake?
You're the mother.
Hebu muulize kwa nini umempenda katili?
Ask them, why have you loved?
Mimi mwenyewe nilikataa hata hiyo ndoa.
Eh?
Hiyo ndoa hata mimi mwenyewe nilikataa, ila yeye ndo ikabidi awe.
Kumbe unajua nachoongea.
So you know what I speak of.
Pe Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Unaolewaje na shetani?
How are you married to a devil?
Nisaidie baba.
Halafu ndio uje hapa kanisani niombee mapepo yatoke. Hakuna cha kutoka, arudi, mwambie aache.
And you came here for me to cast out demons.
Sawa.
Tell her to leave.
Emedo ikake ndio ukweli.
That is the truth.
Amen.
Huyu mtoto ana nyota kubwa sana.
She has a great star.
Lakini amekutana na shetani. Hebu sema shetani.
But she has met a devil.
Shetani.
Say a devil.
Simjui alijui, lakini Mungu namjua.
I do not know her, but the heavens
Glory to Jesus.
Na Mungu anawajua.
know her. And God knows her.
Amina.
Pe Yesu makofi. Huo ndio mama, samahani.
Clap your hands for Jesus. That is the truth.
Ndio.
Mimi naitwa Prophet Jackson Ibrahim.
I'm sorry. His name is Prophet Jackson Ibrahim.
Oh, Jesus.
Sijaja kuwafariji watu,
Oh, yes.
I did not come here to console people.
nimekuja kuambia watu ukweli.
I came here to tell
Oh, yes.
Hata hilo jina alikuwa anaitwa Farahat.
people the truth.
Mimi ndo nikasema aitwe Faraja.
And
Mama, nakueleza ukweli, atachomwa kisu.
I tell you the truth. She'll be stabbed by a knife.
Ninachokiona lazima niseme.
What I see, I must say.
Oh, yes.
Najua nitachukiwa, lakini chuki ni ya muda.
I know they will hate me, but the hatred is for a short while.
Penye kweli uongo hujitenga.
Kabisa.
Where there's truth, the lies must flee.
Haleluya. Mimi
Amen.
Hallelujah.
naeleza, naona yaliyopo mbele.
I see what is ahead.
Naona yaliyomo mbele.
I see what is ahead.
Nifanyeje sasa, tunafanyaje?
Ngoja nikwambie kitu.
Say,
Ukiona hesabu ya unachokifanya haiko kule unapokwenda, fanya maamuzi.
when calculations of what you're doing are not where you're going, just make a decision.
Oh, yes. Thank you, Jesus.
Yaani kama unaona kilichopo kesho haiwezekani.
If you see what is there, tomorrow is impossible.
Leo hamna shida.
Today is not a problem.
Lakini ukikutana na ukweli wa kesho, ukajua hichi kitu kesho kitaniua, unahitaji maombi gani?
But when you meet the reality of tomorrow and know tomorrow it will kill me, what kind of prayers do you need?
Hapana.
Unataka zaidi ya kesho?
Hapana.
Is there more greater than tomorrow?
Baada ya kesho ni milele, na hakuna milele hapa duniani.
After tomorrow is forever, and there's no forever here on earth.
Hapa duniani kuna kesho tu.
Here on earth there's tomorrow.
Ufalme wa Mungu ni maarifa.
The heaven is
Thank you, Jesus.
Mami, I'm sorry for that.
knowledge. Samahani kwa hilo.
Sio matakwa yangu, wala sikujipanga, wala sikujua tutakutana.
It is not my will. And I did not know we were going to meet.
Lakini naye aongea yapo hayapo,
But what I
Yapo.
basi Mungu yuko mbinguni.
speak of are there, then God is in heaven.
Jesus, glory to Jesus.
Sawa mamangu?
Na tumetoka Dodoma tumekuja kwa
Umetoka Dodoma?
You're from Dodoma.
huyu tumekuja, yeye mwenyewe alikuwa anakuona kwenye mitandao.
Eh?
Alikuwa anakuona kwenye mitandao akasema mama niende kule nitapona kwa yule mtumishi.
Kuisha.
Ndio amekuja huko kijana.
Kuisha habari.
It is done.
Kuna wengine wamekuja kuungana na mimi hapa. Kuna watu wameungana na mimi toka Dodoma.
There are people who were connected with me from Dodoma.
Yes, yes.
Hebu sema Yesu.
Hey, Yesu,
Say, oh Jesus,
Nisaidie. Pe
nisaidie.
help me.
Yesu makofi. You
Glory
Clap your hands for
know?
to Jesus.
Jesus.
Hizi taarifa sipati kwa huyu bibi
This information,
kwa sababu kuna kitu amenipa.
because there's something she gave me.
Ni kwa sababu mimi na Mungu
It's because I
Oh, yes.
ni kitu kimoja.
and God are one thing.
Glory to Jesus. Thank you, Master Jesus.
Kwa sababu yeye ndiye amejifafanua kama Mungu wa wote wenye
He's the one who has
Mwili.
mwili.
said he's God
Yes.
Kwa kazi yangu mimi ni kuungana na Mungu kwa ajili ya watu.
of all flesh. So his work is to just align with God because of people.
Glory to Jesus. Makofi kwa Yesu. Thank you, Jesus.
Mwanangu,
My child,
Abe.
pole.
sorry.
Asante. Hata mwanangu aga ananiambia, mama wewe umekufa. Ananiambiaga mama wewe umekufa.
Mama umekufa. Mwanae ana miaka 4.
Ni mdogo wa miaka 4.
Anamwambia mama umekufa.
Inakuota umekufa.
They tell her, I dream you are dead.
Na kuota umekufa. You see?
Prophesy, man of God.
Deeper.
Thank you, Jesus.
Eti nije kusema Bwana akae nawe.
Lord be with you.
Haipo hiyo.
Akae kivipi wakati anakufa?
How will the Lord be with you while she's dying?
Mungu wa Ibrahim, wa Israeli,
God of Abraham, of Israel,
Oh, yes.
ninayemtumikia,
Oh, yes.
that I serve, is not the God of the dead.
sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa walio hai.
It's the God of the living.
Amina. Oh, yes.
Wanasema kuna muuma, kuna
Kupona atapona,
She'll be healed.
kurudishiwa nyota atarudishiwa,
To restore a star, she'll be restored.
Amina.
ila sioni ndoa.
But I do not see that marriage.
Amina, amina, amina.
Nachoona kwenye hiyo
What I see in that
Amina.
engale kisu.
is death.
Amina.
Tena kisu ya kwenye karibu na kitovu. Kata!
Stabbed.
Yaani Mungu tu akufungue jicho la kesho alafu uone unachokiona.
May God unveil your eyes of seeing tomorrow.
Amen. Amen.
Hii dunia.
Yes.
This is the world.
Hii inaitwa ni
Dunia.
This is the
uwanja wa mapambano.
Oh yes.
It's a battlefield.
Ukigundua umekosea usiendelee kuwepo hapo.
Thank you, Father.
Once you have found you're wrong, please do not dwell there.
Biblia iko wazi.
The Bible is open.
Tusifungiwe nira na kitu chochote kinachohatarisha kesho yako.
Let us not be yoked by anything that is
Oh yes.
Yes.
endangering your life.
Yes. No matter ni nzuri, ni mbaya, ni nini.
Doesn't matter if it's good or bad.
Hapa mawe ni nyingi.
Here, there will stone.
Mawe
There will
Ni mingi.
subiri atakachoniambia.
stone.
Oh, unavunja ndoa za watu. Akifa
What if she dies?
na nimeona
And I've seen.
itakuwaje kwangu? Silana.
What will happen to me?
Napasua, tunamaliza kesi.
I break, we finish the case.
Wewe endelea kukosoa na kunipiga mawe.
You just keep stoning me.
Alafu utakutana na aliyenituma.
And you'll meet the one who has sent me.
Oh yes.
Tajuana huko mbeleni.
We'll see each other there.
Sio?
Yes.
Mama, mmepona tayari.
Mama, you're already healed.
Amina. Asante.
Mwongezee Yesu makofi, mwongezee Yesu makofi.
Wamekutana na mimi mara hii.
They have met with me here.
Lakini hii haitafutika kwenu.
But this,
Amina.
Kwa sababu mauti haitakuwa.
because the
Amina.
Amina.
death can never come to pass.
Because I know.
Kwa sababu najua.
Amina.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Come forward.
Njoo mbele.
Mtoto anaona kifo.
The child sees death.
Alafu mama hayupo tu.
And the mother is just there.
Ah? Njoo. Hakuna Yesu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Mmetoka Dodoma lini?
When did you come from Dodoma?
Usiku jana saa 1:30.
Mmetoka usiku?
You came last night?
Tumekuja tumefika saa 9 usiku. Tumefika saa 9 usiku leo.
Mmefika saa 9 usiku. Kuja kutafuta neema ya Mungu.
Amina.
You came to seek for God's grace.
Unategemea Mungu atakuacha kweli? Nawezekana?
Is it possible?
Sasa nilichokisema mmechukia?
Hapana. Hapana.
Are you sad?
Hapana.
Maamuzi ya busara inahitajika leo leo ili huyo aishi.
Wise decisions are needed today so that she can live.
Alishatoka kwa yule mwanaume.
Sawa sawa. Alisha?
Alishatoka kwa yule mwanaume, yuko kwenye chumba chake mwenyewe.
Ala.
Anaishi kwenye chumba chake.
Chumba chake mwenyewe. Wewe ni mama yake huyu?
Ni mtoto wangu kabisa wa pili kumzaa.
Ni mtoto wako kabisa wa pili.
Kabisa wa pili kumzaa.
She's your child.
Ameshatoka.
Oh, she's separated.
Amepanga kwenye chumba chake.
Unajua mapenzi wewe?
Do you know love?
Mama vipi huyu? Sasa mimi namueleza ukweli.
I tell her the truth.
Namueleza
I tell her
Kweli.
kweli, ninachokiona ndio hicho.
the truth.
Ndio.
What I see is that.
Na ni hivi.
And it's this way.
Hakuna usalama mbele yake.
Sawa sawa.
There's no safety.
Usalama wake ni yeye kutii na kusimama kwa miguu
Her safety is for her to obey and to stand with her own
Yake mwenyewe.
yake.
two feet.
Sawa.
Najua ninachoongea
I know what I
Ndio.
na ninazungumza kilichoko ndani ya moyo wake.
speak of. And I speak what is in her heart.
Amina.
Kwani ulipokataa asiolewe na huyu mtu,
When you rejected for her to be married,
Aliolewa. Aliolewa.
ulijua huyu anampenda kiasi hilo?
did you know that she loved him in that manner?
Si alikuacha na wewe ni mama yake?
Ndio.
Sasa hivi unasindikisha nini?
She left you and you are the mother. And what are you saying?
Niachie kazi.
Oh yes.
Just leave me.
Haya ni ya kwake.
Those are her own.
Mimi kazi yangu ni kurejesha hali irudi.
My work is to restore.
Ikisharudi yeye atafanya maamuzi.
Once it's restored, she'll make a decision to hold on to God
Ashikamane na Mungu ama aendelee na kipendacho roho ula nyanya mbichi. Nanu manya.
or to go on with who she loves.
Mimi sili nyanya mbichi.
I do not eat raw tomatoes.
Mwangalie jirani yako, mwambie hata kama roho inapenda,
Even if the heart loves.
Napenda.
usije ukala nyanya mbichi.
Usije ukala nyanya mbichi.
Do not eat raw tomatoes.
Mpe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Huo ndio ukweli. Hey, the mighty name of Jesus.
Deliverance is taking place.
Achieni kila kitu mlichoshika baharini na nguo mliozika kaburini, ninaifuata mlikozika. In the name of Jesus. Njoo. Njoo. Njoo nifuate. Ninaamuru utu wako uliobeba nyota yako utoke ulipo unifuate. Njoo! Damu ya Yesu Kristo.
Ninaharibu na kusambaratisha vifungo vya mauti vilivyofungwa ndani yake kwa damu mbichi ya Kristo Yesu.
Thank you, Jesus.
Moyo wangu kutumaini Mungu na sio vingine.
Oh, yes.
And not any other person.
Thank you, Lord. Stand up.
Asante Bwana. Simama.
Mama,
Mama,
I want to help your family. Kwa sababu kuna shida kubwa sana.
nataka kusaidia familia yako.
Ndio.
Because there's a great problem.
Ulitumia nguvu kubwa.
Ndio.
You used a lot of strength.
Of course wewe ni mama,
Ndio.
You're a mother,
lakini umetumia nguvu kubwa kumdhibiti huyu
but you've used a lot of strength to hinder her,
Ndio.
asielekea alikokuwa anaelekea.
to not be headed where she
Ndio.
Ni sawa alikoelekea sio pazuri,
was heading.
Ndio.
Where she was headed was not good, but the ways you've used is not good.
ila njia uliotumia sio nzuri. Sijui unalipata?
I don't think you understand.
Mama, ni kweli ulimpenda
Mama, it's true you
Ndio.
na hukutaka apite huko.
loved her, and you did not want her to go
Ndio.
Sawa?
through there.
Ndio.
Lakini kosa lako umetumia njia ambayo sio
But your great mistake, you
Sio
sahihi.
used
sahihi.
Na nikitatua hili, nikaacha hili, huyu mtoto kamwe hawezi kuwa baraka kwako.
ways which are not right. And once I undo this and leave this, she will never be a blessing upon you.
Amina.
Waganga hawajawahi kuwa watu wazuri na hawatakaa wawe, kwa sababu ni mawakala wa Lucifer.
Witch doctors are not good people, and they will never be, because they're agents of Lucifer.
Sema Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Say Jesus, save me.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah to Jesus.
Thank you Jesus. Naomba dhabibu.
Asante Yesu. May I have grapes?
Naomba hilo tunda. Hiyo hiyo lete. Thank you.
Thank you, Jesus.
Hii mtashiriki.
You will share this.
Sawa eh?
Sawa. Sawa.
Na kupitia zabibu mbegu ya mauti itakufa ndani yake.
And through these grapes, the
Amina.
Mbegu
seed of death will die.
Ya mauti.
ya mauti itakufa ndani yake.
The seed of death will die in her.
Amina.
Itayeyuka. Sawa eh?
It will just vanish.
Sawa.
Alafu baada ya hapo
And after then,
Nakusikia.
mtakuwa huru, ila
you'll be free.
Amina.
nyumbani kwako kuna giza kubwa sana.
But there's great
Nyumbani kwangu.
Yes.
darkness at your home.
Na giza kubwa.
There's a great darkness.
Thank you Jesus for your blood. Naachilia baraka kupitia haya matunda ya kinga na uhai.
Asante Yesu kwa damu yako.
In Jesus name.
Amen.
So mtakuwa huru, ila nyumbani kuna shida.
Kwa hiyo, you'll be free, but at home, there's a problem.
Tafuteni sana.
Nisaidie. Nisaidie.
Mama, nisikilize basi.
Listen.
Naomba utafute sana
Seek
huduma ya ushauri, kwa sababu masuala ya ndani kwako siwezi kuongea tena mbele ya mtoto wako.
for advice, because I cannot speak
Sawa.
Sawa eh?
about your innermost thing.
Mama hakuchukii, ila amejaribu kutumia njia ambazo ametumia yeye ili wewe
She has tried using ways so that you
kwa hiyo usimchukie, tutaongea na wewe vizuri.
do not hate her.
Sawa eh?
We'll just speak.
Tafuta muda mzuri tuzungumze ili tuondoe matatizo nyumbani ambayo umeshaweka.
Just find a good time for us to speak,
Sawa eh? Na utakuwa vizuri.
and you'll be good.
Pe Yesu makofi. Nenda
Glory to
Clap your hands for Jesus.
uweze maombi.
Jesus. Adults go clap for Jesus.